Leopards thrashed Tusker 4-0 at Nyayo Stadium to cement their place at the top of the Kenyan Premier League table. Sam Ssenyonjo scored a first half brace following by goals from Ronald Shichenje and Ssenyonjo again to complete his hat-trick. Elsewhere, Shabana drew 0-0 or 0-0 with Gor Mahia. Nairobi United drew 1-1 with the Ulinzi, and Posta Rangers shared the spoils 1-1 with Kariobangi Sharks.
Mtoto aliyezaliwa anaambiwa ite mama, anaita Ingwe, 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 Ingwe. Tyson bado na penyezwa kwake Samuel Ssenyonjo kisigino, Bebeto Tano Biero Ssenyonjo ni ujumbe hapa. Ingwe, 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 Ingwe. Hii sasa ndio Ingwe masali, ndio Ingwe ya asali na maziwa. Samuel Ssenyonjo alifanyiwa madhambi naye Crispin Rambo Otieno hakugusa kabisa mpira, alipiga pale pale alipotoka Brandon Nathan Obiero. Very cool na utulivu wa hali ya juu.
Tumepoteza mechi. Kongole kwa AFC Leopards, wamecheza vizuri na vile nilikuambia tukie mwanzoni, hao wamekuwa wakicheza mechi, sisi bado ile rustiness iko. So ni jambo ambalo lazima tulitilie mkazo. Tumeachilia magoli 4 na si jambo la nzuri, kwa sababu ukitaka kupigania kikombe lazima defensively ukuwe vizuri kwanza. Kwa hivyo ni jambo la kulitilia mkazo. Leo imekuwa ni ile individual areas na tumeweza kupoteza kama team.
Before, at the start of the league, I didn't know how the league is now going, but now I have seen how the league is now going. I've now seen some teams how they play. Yeah, that one is helping me also, and also what I can do, what is my weakness, what should I improve. Yeah, now I'm good to go.
Team na maintain kwa sababu ukiangalia team imekuwa for so long pamoja, imekuwa tunawakia kitu yenye sasa imeanza kuwork. Sasa tena nikianza tena kubomoa hiyo team itakuwa tena ni kama madharau kwa players wenyewe, pia ni kama madharau kwa team. So mimi nitaendelea kuwakia kwa wale watu vijana kwa nao. Nikipata mmoja wa kuja wa kutengeneza team ndio kwa ni sawa, lakini sasa mimi nasema mwanzo lazima ni appreciate kitu nimetengeneza, si kitu nimetengeneza, lazima acha tuendelee kuiwakia bado.